Ukimwamsha usiku kupray, hawezi pray. Haleluya. Ni makosa kweli kufanya hivyo? Si makosa. Makosa ni kukaa hapo. Makosa ni kushinda hapo. Sasa kwa hiyo level 1, sasa ushinde tu hapo, wewe ni man of prayer, mpaka ukuje church ndio uombe, mpaka uambiwe kuomba ndio uombe, wewe mwenyewe hauwezi ukajiombea. Now, number 2, kuna intercessor. Intercessor si man of prayer, huyu ni tofauti. Na intercessor iko na level mbili. Level number 1 ya intercessor. Sasa umetoka kwa kuambiwa kupray. Umetoka hapo. Sasa saa hizi unaweza ukaambiwa pray, ama unaweza ukajiombea wewe mwenyewe. Unaweza ukajitengea time ya prayer wewe mwenyewe. Unaweza sema kwamba kuanzia saa hii nitakuwa nikijiombea. Kuanzia saa 3 nitakuwa nikijiombea. Nitakuwa nimejipatia siku moja kwa wiki nitakuwa nikifast mwenyewe. Sasa umeanza kugrow pole pole. Tunakuita intercessor ya level 1. Una pray wewe peke yako sometimes. Unaweza ukajiundia ka program ka prayer. Sasa unaanza kudevelop kidogo. Sasa level number 1, hao watu ni ignorant sana. Ni ignorance, yani ni wa kupuuza. Ana pray, kitu inamkujia kwa ndoto, pepo inamkujia kwa ndoto usiku, hawezi akavunja hiyo roho. Maana ni ignorance tu, ni mtu huyu. Anaongojea mpaka Sunday ndio akuja pray. Attack imekuja usiku, anasema ngoja Sunday ifike. Anaweka hiyo nguvu yote mpaka Sunday ifike. So shetani hana shida na wewe, ata kupatia nafasi na utakuja Sunday. Utapambana na hiyo ndoto yenye uliota Friday usiku. Utapambana nayo, utavunja, utaharibu. Shetani anakaa tu hapo anasmile. Atakujia Tuesday usiku. Na atapanda mbegu nzito sasa ile ambayo hawezi. Challenge ya huyu a man of prayer namba 1 nimekwambia ni ignorance. Very ignorance. Ni mtu anapuuza sana. Hata asikie sauti ya Mungu atapuuza. Hata Mungu amuongeleshe tu kwa ndoto atapuuza. Na nilikwambia ndoto ikikukujia nguvu nyingi iko kwako wewe, unaweza ukadili na hiyo ndoto. Wewe ndio ikakukujia wewe. Mungu aliona uko na uwezo wa kudili na hiyo ndoto. Mungu alijua uko na uwezo wa kudili na hiyo kitu. Sasa hata ukishare na watu wengine, lakini wewe inastahili udili nayo kwanza. Umepray, umepambana nayo, umeivunja. Now, sasa level 1 ya intercessor wana pray, wanaomba peke yao sometimes, wanaweza jiundia ka program ka kufast na kufunga. Shida moja ya nimekwambia shida ya level 1 ya prayer ni ignorance. Naweza puuza sana. Hata zakawa naomba na kitu haelewi, ana pray nini? Na kama anaelewa, Mungu akimuonesha bado tu anapuuza. So those are level 1. Alafu tuko na intercessor level 1. Challenge moja ya hawa intercessor level number 1. Wanakuanga sinners. Dhambi inawabishianga tu mlango asubuhi. Sasa umesonga kwa level kubwa ya prayer kidogo. Ndio ulikuwa una pray na watu and so on, lakini ukafanya hivyo, ukafanya hivyo na hiyo kitu ikakuingia mara moja. Sasa challenge ya intercessor level number 1 ni nini? Ni sin. Ni dhambi. Sasa hawa shetani ameanza kuwaelewa kidogo. Wametoka kwa ignorance kidogo. Sasa wakati wana pray. Si nimekwambia hapo unaweza jiombea wewe mwenyewe. Na unaweza ukafast wewe mwenyewe. Na unaweza ukajiundia program wewe mwenyewe. Sasa unajiundia hiyo program. Na shetani anajua huyu Wacha fast 21 days. Una fast for 21 days. Ukitoka fasting for 21 days unawaka moto. Unawaka moto, unawaka moto siku ya 21, 22, 23, 24, 25. Wiki moja, wiki ya pili unaanguka. Sasa hapa the issue ni kwamba with this level, issue kubwa ni nini? Issue kubwa ni kwamba shetani anajua mahali penye unaenda ni mahali pa hatari, ni mahali pa kuinuka. Sasa umeanza kutoka kwa hiyo mitego yake, sasa unaanza kusonga to another level. Sasa at this point, kwa hii nafasi atakuwa anatumia sin kama weapon, atakuwa anatumia dhambi kama weapon ya kukuangusha na ya kukupoesha, kupoesha moto wako. Level number 2. And this level ya level 1 ya intercessor, nimekwambia wako na program zao za prayer. Wanaweza wakasema kuanzia saa 9 ama saa 10 tutakuwa tunaamka kwa pray, lakini kuanguka kwao, and do you understand hiyo kuanguka kwao haikuangi wanataka? Do you know that, huh? Wangapi wakulala usiku? Kama ukulala usiku, inua mkono wako. Hujalala leo usiku? Reason ni? Umekuwa tuko prayer. Thank you so much. Mungu akubariki sana. Tulisema Saturday lala. Lala tu saa 2, amka saa ngapi? Saa 2 asubuhi ama saa 3. Aya, sawa. Now, are we together now? Sasa hapa shetani atakuwa anatuma na shetani atakuwa anatumia weakness, ha? Weakness ya huyu mtu vile hapa. Na nikisema dhambi hapa, anything inaweza kuwa dhambi. Are you getting? Anything inaweza kuwa dhambi. Sasa unajua nimesema tu dhambi hapo, Belinda akakimbia kwa usharati and so on. Shetani anaweza akatumia pia uongo. Are you getting? Uongo kukuangushanga now and then. Anaweza akatumia hasira now and then. Anaweza akatumia anything. Because shetani anaangalianga weakness yako. What weakness yako ni gani? Sasa hiyo weakness ndio anaichukua na anainua. Ni hata sana kuna mtu akisikia tu wamemsengenya, hiyo ni weakness yake. Sikia tu masengenyo, akipita tu hivi asikia watu wanamuongelea. Hey, hiyo imempia kitambo. Lakini kuna mwingine hata akiongelewa, hata kama unamsikia anapitanga anaenda hana. Sasa hiyo weakness. And the reason why, sababu kubwa ambayo shetani atakuangusha ni kukupoesha hiyo moto, because ukifast unakuanga na fire sana. That's why nilikuwa nikiambia watu hapa, of which hawajafanya hivyo. Wale ambao tulifast last week, nikakwambia keep fire, weka moto kwa hiyo wiki yote, pray, pray, pray. Hata kama ni kidogo tu, hata kama ni 1 hour 30 minutes, endelea kuweka tu hiyo moto, because ukiwacha kupray 1 day, 2 days, hiyo moto inazima, so unarudi zero. Unaona sasa vile huwa tuna fail, huwa tuna fail hivi kama sisi watoto wa Mungu, na utakuwa ume waste 5 days of fasting. Alafu sasa utakaa mahali, alafu utakuwa unatuambia nili fast for 21 days, au fast uli waste your 21 days. Are you getting? Uli waste your 40 days because hauku maintain ile fire yenye ulikuwa nayo, hauku maintain something ilikuja ikatoa hiyo moto. Au kufast, uli waste 21 days, uli waste 40 days. Hata fast for 100 days na ukose kuweka concentration, uconcentrate na hiyo kitu, unakuanga uli waste. Okay. Sasa hapa kwa hii level 1 ya intercessor ni level ambayo dhambi ndio key point. Key point ni dhambi itakuangusha. Shetani akijua kwamba your weakness Ni kwa ladies, atakuletea ka lady kabaya tu. Atakuangusha. And you know, at this level nimekuambia you don't hautarajii. Concentrate na mahubiri tu. I don't know what you concentrate na. Are you getting? You know this church, nilikaa hapo siku moja nikagundua hii church iko na poor concentration. Pastor Joe, unajua wakati nahubiri hapa, unajua ni watu watatu wanaelewanga chenye unahubiri. Mimi nakwambia ukweli. 95% ya watu church concentration yao kwa word ni very poor. Kuna very poor concentration ya word. Anawezi tu haizi akaangalia tu pastor for 30 minutes wakati anahubiri, hata kama uandike, hata kama ufanye anything, unachukua tu your word ni kama yako. Hey, concentration ya hii church ni very poor. Nilikaa hapo siku moja nikaangalia, wai Mungu. Na si mimi nilikuwa nikihubiri. Sasa unajua nikajihurumia. Nikajiambia kama mimi nahubiringi na watu wanalala hivi, na watu hawaconcentrate hivi, then tuko kwa shida. Because Mama Sharu, hakuna church inafundisha kama hii. Mimi nakwambia ukweli. Nakupatia ruhusa utembee tu Sunday moja kwa hii kanisa na hii na hii na hii. Na nitakupatia transport. Ama nikupatie dereva tu. Kupeleka hivi, nitakupatia dereva pasa. Akupeleke hivi, akupeleke hivi, akupeleke hivi. Unahudhuria tu kidogo na unatoka. Hakuna church ina pray kama hii. Hakuna church iko na word kama hii. Mimi nakwambia ukweli. Unless kina Edu tu kidogo ndio na jaribu kutupiga competition. Are you getting? That is it. Okay. Sasa kwa hii level dhambi iko sana. Kwa level ya intercessor number 1, uta pray, uta fast, lakini bado utaanguka. Na wakati unaanguka, una regretting wakati umeanguka. Because target yako ilikuwa uanguke. Is calculation of the demons. Calculation. Are you getting? Sasa baada ya kuanguka hivi ndio oh Mungu nisamehe and so on. So hiyo msamaha utasamehewa, lakini fire itapoa. Are we together now? Hiyo fire ita. Sasa tena uanze tena fasting nyingine ya 21 days kuleta hiyo fire. The issue ni kwamba somebody like this wakati anaingia kwa anga kuna vitu anaharibu. Sasa shetani anaanza kuwa makini. Huyu jamaa. Huyu. Haya. Level number 2 of intercession. Sasa huyu ni mtu ameanza kuelewa. Ameanza kuelewa kuna attack, ameanza kuelewa mambo si mazuri kwangu, ameanza kuelewa vita viko, ameanza kujua hivi vitu katika ulimwengu wa kiroho. Sasa ako na capacity. Nitaomba tu usisome word, usisome neno, usisome, angalia tu pastor. Maana nilipata fununu wakati mwingine. Si fununu mzuri lakini nilipata. Ai, wewe angalia tu pastor. Hata tusomi neno, wewe angalia tu pastor. Haleluya. Nilipata fununu. Kuna mtu anaangalianga hivi Bible. Haya, sawa. Sasa wewe angalia tu pastor, usisome neno unless kama unaandika. Unless kama kuna pepo ndani yako unaandika na unalala. Lakini praise the name of Jesus. Level number 2 ya intercession ni kwamba huyu mtu ako na capacity ya prayer. Anaweza kaomba kwa muda mrefu. Anaweza kafast kwa muda mrefu. Ako na energy, ako na power, ana nguvu ya kuombea familia, ana nguvu ya kuombea kanisa, ako na nguvu ya kuombea kijiji. Wako na nguvu. Hii level 2 ya intercession, ako na uwezo wa kuattack the territory of darkness. Wanaweza wakaenda kwa kambi. Hii level number 2, anaweza akaenda kwa kambi ya shetani, kwa kambi yenyewe ya shetani, na atoke na mtungi. Haleluya. Na atoke nayo. Level number 2, atoke nayo.
Na amwambie ndio hii, nimeleta hii mtungi kutoka kwa kambi. Ako na nguvu, ako na energy level number 2, ako na energy na power ya prayer, ako na uwezo wa kuattack. Nilikwambia level number 1 ya intercession, kitu ambacho huwa kinawaua ni dhambi. Level number 1, man of prayer, kile kinamuua ni ignorance. I get it? Ignorance ndio inaua. Kwa hii level ya mtu ambaye ako kwa kiwango hiki cha level number 2, kile kitu ambacho huwa kinamuua. Sasa sometimes understanding inaanza kukuja kwake. I get it? Anaanza kuwa na understanding. Hapa nikifail watanikujia usiku. Maana ulienda kwa kambi ukatoka na mtungi. Wale wenye ulienda ukatoka na mtungi yao, ukitenda dhambi watakukujia. I get it? Hiyo siku tu watakukujia na kukuambia basi wewe ndio ulienda, tumeongoja, umepoa, leta mtungi yetu. Na wanachukua hiyo mtungi wanakupasulia kwa kichwa. Unaamuka asubuhi kichwa akifanyi. Are you getting? You don't know. Sasa issue kubwa na hii level ya hii prayer ni proud. Kuna kuanga na proud. Proud ni proud, sema kwa Kiswahili.
Kiburi.
Ni kiburi. Ni kiburi kweli.
Majivuno.
Majivuno, that's the word. Majivuno. Kinakuanga sana kwa hii level yao. Zaka kuangalia hivi na kuambie hautafika mahali. Na unajua hautafika because it's a level of prayer ambayo hakuna. It's a level of prayer, hautafika mahali. Ambia nimekulaani wewe. Na kweli unalaaniwa. Sasa although pia dhambi kwa hii level inakuanga sana pia. Because hii dhambi nimekwambia hautendi dhambi because unataka. Inakuanga umepimiwa kiwango. Unajua tu kwamba huyu akitenda dhambi leo tunamwataka kesho. Na wanaweza wakakuacha pia kwa wiki 2, wiki 3 na ukae, ama hata miezi 3. Ukae tu miezi 3, miezi 4 bila kutenda dhambi and so on, ama siku 2 ama siku 3, lakini watakuja. Sasa wakipata hiyo chance moja, uanguke hivi leo. Yaani vile unaanguka hivyo ndio wanakukujia, wanaanzanga kazi hizo, wanajenga kile ambacho ulikuwa umebomoa. Wanajenga, alafu wanaweka simiti mzito. My friend, tena uanze kubomoa, unahitaji a lot of energy. Power. You see now the way sin sasa ni makosa. So sin is not about forgiveness and so on, but sasa dhambi inabebwa sana hapa na calculation ya demons. Calculation ya demons. Are we together now? Sasa huyu mtu anakuanga na majivuno na anakuanga na dhambi pia inamfuata tu, inamfuata. Na hii dhambi atafutangi, mimi nakwambia ukweli, atafutangi dhambi. If kama hujapita hii level, utahukumu watu kila siku. Utakuwa una judge watu kila siku. Na utakuwa unapigana na watu kila siku. Lakini kama ulikuwa kwa hii level na ukapita, utagundua kwamba shida ni kukaa hapo. That's the challenge. Umekaa hapo for 1 year, 2 years, no. Issue ni kwamba unafika hapo na unapita mbio. Mpaka mimi nakwambia mpaka upite hapo. Usipopita hapo haujafika a certain level. Na intention ya hii sin haikujangi hata uanguke, inakujanga kukupatia capacity. Are you getting? Capacity. Hadi unafika hivi, umecalculate na mtu fulani, tunaenda kukutana mahali fulani. Ile siku tu unataka kuanguka hivi, na unaona mtu anakutokea anakuambia, "Hey, jambo Pastor Gabriel, habari bwana." Sasa kitu inakushika hapo, nataka kukuua. Mtu anatokea na anakuita kwamba si unipeleke mahali fulani. Na hiyo ndio siku bwana umecalculate kuanguka na msichana fulani. Kuja wewe nipeleke mahali fulani bwana, anakataa na anakataa kabisa. Wewe nipeleke wewe. Ai, wewe tu. Ndio huko. Yule ambaye mlikuwa mmecalculate na yeye Anakuchukia, anasema siku ingine ni calculation Mungu alitumia kukuepusha. So they receive a lot of attack kwa hii level, una receive a lot of attack. Attack inakuja kwa sababu ya nini? Kwa sababu unakomboa watu sasa. Umeanza kuingia kwa maisha ya watu, umeanza kukomboa jamii yako, umeanza kukomboa community yako, umeanza kukomboa wazazi wako. Sasa attack, mishale inaanza kutokea everywhere, na hii mishale inaweza ikatokea hata kwa wazazi wako. Kama hujawahi pray, ndugu yako akakosa kukupigia simu kwa siku kadhaa, pray, just pray. Kama hujawahi pray, baba yako akakuangalia na kukwambia, "Wewe si mtoto wangu, toka hapa." Just pray. Attack inaweza ikapitia hata kwa wazazi wako, na especially inapitianga kwa watu ambao sasa unawakomboa, wale ambao unaweka maombi kwao. Do you know the reason? The reason ni kwamba ukose kitu ikuingie, ukose kupray, kuombea, because prayer yako ndio inawasaidia, prayer yako ndio inawainua. Sasa demons zinaangalia zinasema, huyu mtu lazima nilete kikwazo. Now, so hiyo attack, wakiona uko na roho sasa ya uvumilivu, mtu anaweza kuongelea unyamaze, mtu anaweza kusengenya na unyamaze. Wataanza kutafuta your weakness sasa. What is the weakness? Udhaifu wako ni nini? Uko na udhaifu gani? Sasa hiyo udhaifu wataanza kutumia. Watakuwa wanakuja wanakupatia uvivu wa kupray usiku. Watakuwa wanakuja wakuoneshe kwamba maombi yako haifanyi kazi. Sijui kama umewahi hapo. Umepray na kitu inakwambia, na kwa nini naomba na hakuna kitu inafanyika? Umewahi? Wacha hivyo. Hata the more una pray ndio kunaendelea kuharibika sana. Hey, what is it? Sasa na shetani anakuja na kuambia, kama hii maombi yako haifanyi kazi, punguza kidogo. Wamejua weakness yako ni hiyo. Sasa unaanza kupunguza hiyo prayer. Unaanza kupunguza. So the time unaanza kupunguza, hivyo ndivyo unashindwa in life. Am I speaking to someone now? Sasa kwa hiyo level wewe umefika wapi? Kabla niingie kwa level ya mwisho ya leo, sio kama kuna 12 levels of prayer, lakini nimekufundisha manner of prayer, nimekufundisha intercessor number level 1 and level 2. Nataka kuingia kwa ya mwisho kwa leo. Wewe uko wapi kwa hiyo? Are you a man of prayer? Wewe unaweza omba bila mtu. Unaweza ukajipangia programu yako ya prayer. Na nimekuambia hizi level zote, hakuna vile unaweza ukaruka. Mimi nakwambia ukweli, hawezi ruka level number 1 uende level number 2 mpaka upitie hapo, mpaka upite level number 1 ndio uingie kwa level number 2 ndio uende kwa level number 3. Sasa wewe uko wapi hapo? Una nguvu ya kuattack territory. Are you getting? Are you? Uko na nguvu, uko na uwezo wa kuattack territory. Then kama uko na uwezo, na nilikwambia number 1, ukitaka kujua umefika kwa hii level ya vita, level number 2 of intercessory, kunaanzanga kuwa, ukianza kuona kunaanza kuwa na peace kwenu, kuna amani, ndugu zako wanaishi kwa amani, kunaanza kuwa na furaha kwenu, vurugu inaanza kuisha, inamaanishanga kwamba wewe ndio defender kwa hiyo familia sasa. Wewe ndio unafanya kazi sasa hapo. Lakini kama bado kwenu kuna vita, kuna vurugu, haujafika kwa level ya kusema you are great man. Hata hujaguza madhabahu ya kwenu, I tell you. Madhabahu ya kwenu ikianza kuvunjika hivi, kuna kuanga na peace, amani, kunatulia. Hata kama hamna food, hamna nini, lakini kuna kuanga na peace tu in a period of time. Hata vita ikitokea nini, kutoelewana ikitokea, ni ile ya kusolve. Are you getting? Ni ile tu unaweza solve na inaisha. Lakini ukiona kuna vita vikali, pray, pray, pray. Songa kwa hatua ingine ya prayer. Sasa nataka niingie kwa another level of prayer.
Lakini kabla niingie hapo, wewe uko kwa level gani? Sasa at this level of sasa nisiseme level number 2, nisiseme kwa hii level sin ndio inakuanga kwa watu, then you come and conclude useme ya kwamba Suzi unalala uko sawa, ukuja conclude ya kwamba you must sin that ndio ukuwe kwa hii level. I get it? Usije uka conclude hivyo, sijasema hivyo. Nimesema in fact hata hiyo sin yenyewe wakati nakuja haikuangi uanguke. Are you together now? The reason ya hiyo sin haikuangi uanguke. The reason ni kwamba inakuja upite hapo, ujue ya kwamba usonge kwa another capacity, kwa another level of prayer. So that somebody akiwa na that weakness, you will understand. Unajua kwamba ako kwa level fulani ya prayer, ndio ameingia kwa level fulani ya prayer. Sasa utaanza kumsaidia kutokea hapo, lakini si ya kuanguka. Are you getting? And this time, kwa hii nafasi Mungu hayuko kukuprotect. Okay, sijasema vizuri. Mungu hayuko kukunyamazia. At this time Mungu ako kukuannounce, kukutangaza zaidi. Have you seen? Maiona. Umeona mtoto wangu vile ameharibu kazi ya shetani. Mungu ako tayari kukutangaza kabisa. Na the more anakutangaza, the more vita vinakuwa vikali sana. Unatoka hapa siku moja umeua waganga karibu tatu sita. Shetani ana tembea tembea karibu na Mungu. Mungu anamuuliza, have you seen? Have you read the book of Job? Umesoma the book of Job? Mungu, wajua shetani hakukuwa na shida na Job. Sijui kama mnajua. In fact, shetani alikuwa ame give up na maisha ya Ayubu kabisa. Lakini ni Mungu ndiye alileta shida kwa Job. Mungu akauliza shetani, umetoka wapi? Shetani akamwambia natoka kuzunguka zunguka huko. Are you getting? Mungu akauliza swali la pili, umenionea mtu wangu ambaye anaitwa Ayubu, umenionea huyo mtu? Ai, Ayubu alikuwa ametulia kwake, alikuwa amekaa na amani kwake, lakini sauti ya Mungu ndiyo ilileta vita kwa na Mungu ndiye akapeana ruhusa, enda mradi nitunzie roho yake, which means shetani ana uwezo wa kuua. Kama Mungu angemwambia nitunzie roho, angepita na Ayubu. Sasa, wewe haribu tu everything, lakini roho yake tu ndio mimi uniwekee hiyo. But Ayubu alikuwa anakaa vizuri, anaishi vizuri, hakukuwa na maneno. Sasa Mungu ako tayari kukutangaza. Unaona mama fulani ndio anatetea familia yake, shetani unamuona sasa, na shetani akisikia hivyo unaamuka hivi bwana, kuna kauka, hakuna food, hakuna chochote, njaa ni kali, kila mtu anakuchukia. Ukisalimia hivi mtu kwambia wewe achana mimi, haujamkosea bwana, what is going on? Vitu vimechacha everywhere. Why? Because sasa umeanza kufanya kile ambacho Mungu alikuleta hapa duniani kufanya. Level ya mwisho ni mahali ambapo tumesoma. Kuna level ambayo inaitwa watchers. Watchers hawa ni gatekeepers, wanaitwa watchers ama gatekeepers. Hawa ni walinzi, walinzi. Sasa level ya intercessor, anytime unakuanga tu on fire, every time unakuanga on fire. Hii ni level ya intercessor 1 and 2, unakuanga tu on fire, unasikianga tu kisirani. Is a level. Haleluya. Ni kiwango tu ambacho umefikia hapo. It's a level of prayer. Sasa level number 4 of prayer tunawaita gatekeepers ama watchers. Hawa ni walinzi. Do you understand? Bible ina quote vizuri. Inasema ya kwamba hakuna mchawi alikuwepo kwa kijiji cha Rama wakati Samueli alikuwa anaishi. Do you know that? Hakukuwa na mchawi alikuwa around, yani alikuwa ni watcher. As long as mradi tu Samueli alikuwa uhai, uhai wake tu ilikuwa ina defend hiyo community yote. Na hata siku moja hapo jamaa mmoja aliwahi enda kuroga. Mmoja aliwahi enda kuroga wakati wa Samueli. Aliroga mpaka asubuhi. Haigeti? Aliroga, watu wakampata akiroga. I'll show you the Bible. Mpaka asubuhi. Sasa hii ni level ambayo sasa inastahili ufike, unaanza kuwa watcher, unaanza kuwa watchman. In these two levels, sauti ya Mungu kwako. Anyway, Mungu anakuongelesha kwa hizi level ambazo nimekuongelesha. Mungu anakuongelesha na wewe unaongelesha Mungu. Mungu anakuongelesha na wewe unamuongelesha. In any way you just talk. Kwa hii level ambayo nimekufundisha ni level ambayo wakati ambapo attack inakuja, wewe una attack. Hautaki kujua hii attack ni ya nini. Wakikuletea hapa mtu mgonjwa, wewe hutaki kujua alirogwa, hautaki kujua ni yeye mwenyewe, hautaki kujua, wewe unamwombea apone ama akose kupona, aende akufe. Shida ni zake, hutaki kujua hiyo. Bora umemwombea. But kwa hii level ya watcher, who is a watcher? Watcher ni nani? Hawa ni strong prayer men. Strong, watu ambao ni strong. Are you getting? Their nature wako na ni strong. Na wanaweza wakadefense mji, wanaweza wakatetea mji, familia, wanaweza wakatetea church, mradi wako tu kwa hiyo church, hiyo church iko safe. Anaweza kuwa si prophet, anaweza kuwa sio pastor, si lazima akuwe pastor, si lazima akuwe reverend, si lazima akuwe bishop ama akuwe apostle. Anaweza kuwa tu ni kamama kamoja tu kwa hiyo church ambaye ndio watch wa hiyo church yote. Yeye ndio gatekeeper. Yeye sasa kazi yake ni kuangalia katika ulimwengu wa kiroho nini kinafanyika. And that's why tumesoma in the book of Habakkuk. Usisome maana mtanienjoy. Wacha na niko na Bible ya Kiswahili. Mimi nakusomea. Maandiko yanasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Huyu ni mtu huwa atoki kwa zamu kama hana siku za kufast, hana siku za kupray, hana siku za kuwa kwa Mungu, yani siku zote kwake isipo. Hata kama fast ako fasting, hata kama anatembea ako kwa prayer, hata kama pray ako kwa prayer, hata kama analala ako kwa prayer. Are you getting? Everything yenye anafanya it is prayer. Na huyu haongeangi kama Mungu hajasema. Sasa maandiko yanasema kwamba nitasimama katika zamu yangu. I stand in the tower. Nitasimama katika mnara. Nikae nichunguze Mungu ananiambia nini. Haleluya. Sasa huyu anaangalianga, anachukuanga familia yao, anaiweka kwa Mungu. Anauliza Mungu, familia yetu una nini nayo? Na anakaa hapo. Alikuja 3 days of fasting. Mungu hajamuongelesha, anakaa 4, anakaa 5, anakaa 6. Sasa intention yake si fasting, intention yake ni kusikiza Mungu anasema nini, mpaka Mungu aongee ndio awache na fasting. Lakini kama Mungu hajaongea bado ataendelea. Huyu ni watcher. Huyu ni mtu ambaye tunamuita mlinzi. Nature ya hawa watu sana, it is the fear of God. Wanaogopa Mungu sana. Unaona? Sasa hapa ukifika hapa sasa umepita hiyo level ingine. Sasa hapa hivi dhambi is not factor kwa maisha yako. Dhambi hapa ni kitu ambacho sasa umeshapitana nacho. Wacha hivyo, hata unaweza ua mtu. Ukisikia ametenda dhambi nasikianga uende ushike shingo yake na umuue. Sasa hapo umepita hiyo level. Haleluya. Umepita hiyo level. Sasa nature yao ni wameogopa Mungu na wanaogopa sana kutenda dhambi. Another point ya kwamba they get more revelation, dreams and visions. Wanapata revelation nyingi at this time.
Revelation nyingi, dreams, wanapata ndoto nyingi na wanapata maono, lot of visions, dreams and so on. Macho yao ya kiroho iko very sharp, hata kama wanalala. Macho yao ya kiroho wanaona sana, maana hao ndio defender, hao ndio defender wa community. They hear and see always. Alafu they fear sin and they can't sin because they also know God is a God of punishment. Yaona kama wewe una nguvu namna hii. Now you see, hawa ni watu ambao wanasikiza Mungu, wanaona Mungu, wanaona visions, Mungu anawatokeana. Na before mtu aage kwa community yetu, kwa kijiji chetu, before mtu aage huwa najua. Before mtu akufe huwa najua. Wacha hivyo, before anything ifanyike kwa community yetu, mimi huwa najua. Kaa hivi na masikio yangu ya kiroho ni sharp kushinda macho ya kiroho. Hata masikio yangu tu ya kimwili tu iko very sharp. Hata ukinisengenyea huko mimi nasikia tu kitu unasema. I'm very keen. Masikio yangu iko very keen. Kushinda nini? Macho. Macho yangu inaonanga kidogo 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 tu. Si sana. Lakini masikio iko vizuri. Wewe sijui yako ni nini? Eh? Hapo mwingine ambaye ni senses tu, sense. Akisense kitu inakuwa hivyo. Pia hiyo ni language Mungu anatumia. Si lazima uone, si lazima usikie, lakini una sense tu. Ulikuwa unataka tu kuenda hivi safari. Una sense, siendi safari. Na unaacha. Haujaona, haujasikia, lakini umesense. Pia ni mambo ya kiroho. Ni mambo ya kiroho. Shida ni video yangu. Video inachomeka. Hallelujah. That is it. Hata mtoto mwenyewe asumbui. Mtoto kama anataka kuimba aimbe tu, that is it. So asumbui. Sasa wewe kwa hii level yote ambayo uko, ni gani level gani yenye wewe uko ndani? Tutaedit tu, wewe chukua tu, tutaedit. Hallelujah. Praise the name of Jesus. So wewe hapo kwa hizo level zenye nimetaja, wewe uko wapi? Ha? Regina uko wapi? Tunaona umesmile sana. Hiyo kusmile inamaanisha umejichunguza ukajiona uko kwa level fulani. Wewe uko kwa level gani ya prayer hapo? Uko kwa man of prayer, intercessor level 1 ama na level number 2? Ama uko kwa watcher? Wewe uko wapi? Na hapa hivi kwa watcher, can I read something so that you understand who is a watcher? Now, open the book of Daniel. Nitaka kusoma but before useme wewe ni watcher, jua hii kwanza. Naona karibu mtu ainue hapo aseme ati mimi niko kwa watcher. Kabla u listen to this, the book of Daniel. Where is Daniel? Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani, hata kama mambo ni magumu, jua unaweza. Mungu wa uzima, moyo wangu wa kutamani. Now listen, the book of Daniel. Now, this is what the Bible says. Sema hivi.
Watcher, sikia vile maandiko inasema. 3, acha nianzie 16 ama 17, acha nianzie 17. Usisome, acha tu mimi nisome. Sitaki kukwazika tu saa hii na roho yangu leo ni safi. Now listen, maandiko inasema hivi. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Part B. Naye atatuokoa na mikono na mkono wako, e mfalme. Verse number 18. Bali kama si hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu iliyosimamishwa. Now at this point you are at risk. Are you getting now? You are at risk. Ukianza kuwa watcher uko at risk. Sasa hauogopi vita, hauogopi kila watu wanasema, hauogopi kila watu wanaongea. Are you getting? Maandiko inasema Mungu wetu atatuokoa na hata asipotuokoa. Are you getting? Mungu wetu atatuokoa. Hata asipotuokoa sisi hatushtuki, bado hatuwezi kuinamia. Sasa nimesema hapa they fear God, wanaogopa Mungu sana na hawawezi wakafanya kitu ambacho wanajua Mungu hawezi akataka kufanya in life. Wewe ndio watcher, uko tayari kufa, wakuchukue wakuweke hapa, bado naendelea kupray. Sijakusomea about Daniel because one of the greatest watcher ni Daniel. Na maandiko inasema, now listen, ninyi hamjui kuna watu ambao wakiongea. Maandiko inasema hivi in the book of Ezekiel, kukitokea na Moses, yani Mungu akwe, yani ameleta shida kwa hii dunia, anataka kuua watu kwa hii dunia, na kutokea na Moses, na kutokea na Ezekiel, na kutokea na Daniel, maandiko inasema Mungu atawacha kumaliza hawa. Hey, who are they? Hawa ni kina nani? Hawa ni watu ambao mpaka Mungu mwenyewe anawa respect. Daniel, Ezekiel and Moses. Huyu ni mtu anaenda na fast 40 days, na akifunga 40 days anagundua kwamba bado Mungu hajaniongelesha, anarudi tena 40 days. Sasa ana fast 80 days na akondi, azeeki, macho yake yanabaki hivyo. This man. Na maandiko inasema ya kwamba akiwa na 120 macho yake alikuwa yanaona, masikio ako na meno yote na 120 na ako na nguvu zote, na angeendelea kuishi kama si Mungu kumuua. Ilibidi Mungu amwambie Moses, panda kwa mlima, nataka nikuue huko kwa mlima. Read your Bible. Nataka nikuue huko juu ya mlima. Moses akaanza kujiombea, na wakati anaendelea kujiombea, Mungu anamwambia hivyo vile unajiombea ndio unanikasirisha sana. Usijaribu kujiombea, wewe panda kuja tu kwa mlima. Na hivyo ndivyo sijui, maana Moses alikuwa ameanza kuwa kama Mungu kwa watu. Do you remember? Anasema enda kwa Farao na nitakufanya ukue kama Mungu. Hakuna mtu anaweza kaua Mungu. Hata Mungu mwenyewe hawezi akajiua. Ilibidi ya kwamba Mungu ambaye aliumba kaka kamungu kadogo Moses atafute njia tena ya kukaua kwa mlima, akakaua, akakashika shingo na Mungu mwenyewe akamzika. Na mpaka wa leo kaburi ya Moses haijulikani mahali. Are you intercessor level 1, level 2? Are you a man of prayer? Ama wewe ni watchman? Wewe uko wapi hapa? Ama ujielewi? Joshua, wewe uko hapa hivi, uko kwa level gani sasa hapa? Diboko kwa level gani hapa? Ah, sasa ndio umekuwa confused kabisa.
Hapana, najielewa.
Unajielewa? Uko kwa level gani?
Level 2 intercessor.
Eh?
Level 2 intercessor.
Good. Si makosa kwa man of prayer or level 1 ama 2, haina shida. Shida ni kufanya nini? Kukaa hapo. Bado umebaki tu hapo. Mwaka jana bado umebaki hapo. Sasa Debo vile amejijua hivyo, Anaenda kutoka kwa hiyo level na anaanza kuwa sasa watcher. Ukitoka kwa hiyo level, obvious unaingia kwa watcher. Haleluya. Watcher sasa unaanza kuangalia hivyo watu. Angalia hivyo mtu unamwambia wewe kesho itafika usipotubu. Haleluya. Na usipo uwe wachawi wengi na warogi wengi kwa level 1 of intercessory na level 2, then utakuwa na shida hapo mbele, watakuwa wanakunyonga kila siku. Sasa kwa hii level kill, unda future kabisa, waue wamalize. Tell you the truth, mimi nimekuwa muuaji mbaya sana vile mnaniona hivi. Wacha siku hizi ni poe, lakini mimi nikiona mchawi angalia hivi, ambia wewe utafika kesho, na akafiki kanaenda kanakufa. Angalia hivi, kanaangalia na macho mbaya, na kashuku tu hata si kachawi, na kashuku anga ni kachawi. Wewe mbona unaangalia na macho mbaya? Hiyo macho iende ipofuke, kanaenda kanapofuka. Nilileta destruction kwa ufalme wa giza some years back. Saizi nyinyi huwa mnaona tuna pray, tunaua wachawi. Saizi sio sana. Saizi sio sana. Sasa inaweza kuwa kuna roho ya huruma nikawache ama kaishi. Lakini kitambo tuna deal na wewe hapo hapo. Na paka nikaombea mkono wangu, kaambia mtu yeyote ambaye ananisalimia na nikamchawi, hiyo mkono inaanza kufura immediately. Tukiachana hiyo. Sasa nilikuwa nasalimia tu watu ovyo ovyo tu so that nimalize upande moja ya mikono ya watu. Na nakuchunguza sana, baada ya siku mbili siku tatu nakuja kuangalia vile nilikuwa nakusalimia. Ukiwa sawa wewe si mchawi nakusamea. Nikiona mkono unasema ati mkono inaniumauma upande huu, ni wewe ndio mchawi na kusafirisha. Na nilifanya hivyo for many years. Kwa miaka mingi. Sasa wewe kamganga ka kwenu bado kamekushinda. Wacha ukashinda bado nakahurumia. Alafu nataka kwenda kwa level nyingine ya prayer huwezi. Level ya intercessory ni warriors. Warriors. Ni vita. Ni kusafiri maana uko na energy, uko na power. Na Mungu amekupatia hiyo power at that time ndio utetee watu wengine. Hatui waganga kwa sababu tunapenda, tunawaua kwa sababu ya wale wa Katoliki na SDA na Friends. Maana hawajui mambo ya vita ya kiroho na ukweli ameokoka hana maneno. Sasa hata ukimwambia mambo ya uchawi, sasa ukiua huyu mchawi umesaidia huyo mama, umesaidia watoto wake. That's why unaitwa intercessor. Unasaidia watu wengine, una pray for others. Ukiwa mganga mmoja umesaidia watu 200. Ukiwa waganga watatu community inaanza kupona. Sema amen. Na kama kwenu kuna mganga mpaka saa hii kwenu kwa familia yenu na uko kwa hii church, inua kiwango tukamalize kaende. Lakini level mimi niliwacha, siui sana waganga na wachawi. Si ya kwamba siwezi. Are you getting? Si ya kwamba siwezi, lakini inafikanga mahali sasa naamsha tukisirani. Hata mimi nikiamka usiku mostly prayer yangu mimi na pray. Nataka kusikiza God anasema nini. Mungu uko na nini na mimi? Uko na habari gani na mimi? Sasa niliacha kudeal na watu sana. Mungu wewe niongeleshe. Mimi niongeleshe mimi. Nifanye nini? Either niongeleshe ama akose kuniongelesha, so long as nimepeana request yangu kwake. Kuna siku atakuja na niongeleshe. Is a king, yeye ni mfalme. Itafika hapo uanze kujua kwamba Mungu ni mfalme. Sasa unamwendeanga kwa discipline. Do you know that? Inafikanga mahali unakaa kwa nyumba na unakaa tu unamsikiza, you are not praying. Maana uko mbele sasa ya mfalme. Sasa kwa hii level mbili hizi, hii level tatu hizi, wewe unajuanga tu Mungu ni killer. Are you getting? Unajuanga tu Mungu ni muuaji, Mungu ni mbaya, Mungu ni destroyer. Are you getting? Kwa hizo level zingine. Lakini ukianza kufika kwa level ya watcher, are you getting? Unaanza kukaa na Mungu sasa kama mfalme. God, I'm here. Speak. Are you getting? Speak, God. Ongea. Nikusikie. Unakaa na Mungu 3 hours hajaongea. Is a king. Hawezi mlazimisha kuongea, unatoka tena kesho ingine unarudi. God, I pray for this. And that's why Paul alikuwa mgonjwa. Kulikuwa na mwiba ulikuwa umemdunga. Alifanya ministry akiwa na ugonjwa. Because sasa na alikuwa handkerchief ya Paul, jasho ya Paul ilikuwa na power. Yaani akichukua handkerchief na panguza hivi na kupatia uende upatie wagonjwa, viwete wanatembea, lakini yeye mwenyewe ni mgonjwa. Because sasa intention si mimi, intention ni kile Mungu sasa anafanya. Si mimi ndio nastahili kufanya hivi. Hiyo ni level, sio level ya juu ya prayer, ni level ya katikati, maana kuna level karibu kadhaa nimeacha. Sasa tukifika huko, itabidi niachie hapo maana watu hawajafika huko. Si ndio? Nibaki hapo na sitafundisha mpaka nione watu tena wamesongesha kwa level nyingine tena. Sema amen. Umebarikiwa leo. Nataka kuleta mtumishi wa Mungu ambaye atasema na wewe. Leta sadaka yako kwanza. Mungu wa uzima.